Wachawi nafasi, unapoteza muda. Hapo ulipokaa unaweza kutaka uliyekaa naye bado ni mchawi. Hiyo hiyo nyumba uliyopanga bado wewe mwenye nyumba bado ni mchawi. Ni wapi utakakokimbilia? Jibu liko kwa Bwana Yesu. Wewe ambaye unalala unaendelea kuyawaza matatizo unayokutana nayo, shetani atakugaragaza si muda mrefu. Hata mimi mwenyewe mnaponiona si kwamba sipambani, mwenyewe napambana, kuna mambo ambayo mwenyewe yananisumbua. Hivi siku za hivi karibuni, kipindi hiki cha uchaguzi, mimi nimepigwa na matatizo kama mawili ambayo ni makubwa. Baba na mama wote wakawa wanaumwa. Na mamangu nimemshuhudia kabisa mimi mwenyewe anapata stroke nikiwa namuona kwa macho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumeendelea kumuomba Mungu, Mungu ameendelea kuwasimamisha, ameendelea kuwasimamisha, na mpaka sasa ninavyozungumza hiyo miguu na mikono ambayo ilikuwa inashindwa kupata nguvu, sasa imeshapata nguvu. Na baba yangu ambaye alikuwa na kidonda ambacho kilikuwa hakiponi, sasa hivi napigiwa simu kwamba sasa maendeleo yake ni mazuri. Kwa tuendelee kumtukuza Mungu. Hata mimi mwenyewe kupitia hilo nilimteteresha. Mpaka siku moja nikawa nampigia simu mtumishi wa Mungu kwamba baba, nina shida leo, kuna jambo nataka tuzungumze. Lakini baada ya kumpigia mzee akasema samani kidogo, kuna mahali nipo nitakutafuta, lakini hakupata tena nafasi ya kunitafuta. Mimi sikumchukia. Kuna vipindi ambavyo inahitaji upite hadi utafute msaada wapi? Kwa Mungu. Si kwamba labda nikimpigia mtumishi wa Mungu kwamba labda nina shida, shida yangu hajanitatulia, hajanitafuta, unaona kama eti mchungaji hapa, ni kitu ambacho hakiwezekani. Utapimweje? Kama mwasikiliza wimbo ambao ni Mwasongo anasema Mungu nitangulie mbele yangu. Anatufananisha sisi ni kama wale watoto wa tai, kwamba kuna kipindi ili uweze kupimwa na kuonekana kwamba uko kiwango gani, ni lazima utachukuliwa ili uachiwe sehemu uangalie kiwango chako cha imani kiko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo kama unamtegemea mtumishi wa Mungu kila siku. Mtumishi wa Mungu naye ni mwanadamu, kuna vipindi vingine naye anapitia matatizo. Yeye mwenyewe naye anahitaji maombi. Mwenyewe niliyesimama hapa anahitaji maombi. Familia yake nayo inahitaji maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda mwingine kwamba labda mtumishi wa Mungu anapokuwa yuko mbali au labda hajakusikiliza, usianze kumchukia. Nafasi ya mchungaji ni kuendelea kukufundisha, kukulisha neno la Mungu, kukuimarisha katika imani yako ili wewe mwenyewe uendelee kukua kiroho siku ya siku unayojisimamia. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kila siku kutegemea chakula kutoka kwa mchungaji, kila siku akulisha kama ndege. Hapana, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kuna vipindi utakula chakula ambacho ni kigumu ili upate ufahamu wa kuendelea kumtumikia Mungu wako. Amina. Kwa kupata hii neema ya wokovu si kitu ambacho ni rahisi. Ni Yesu aliamua kujitoa, kumwaga damu yake pale msalabani. Aliamua kudhalilika, walidhalilisha Yesu kwa kila namna. Lakini yeye hivyo vitu vyote hakuviangalia kwa ajili ya kunikomboa mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeupata wokovu ni kwa neema tu. Ni kweli watu tulikuwa tuna roho za uzinzi ambazo zinakuwa zinatusumbua. Tulikuwa na roho za ukahaba. Tulikuwa ni waongo. Hivi ni kweli hata wewe mwenyewe ukianza kufikia kwa akili yako, huo uongo uliokuwa nao mpaka wenzako wanakukalia vikao, ungeweza kumaliza mwenyewe peke yako kama sio neema ya Yesu. Amina. Kama isingekuwa tu ni neema ya Yesu, ungeweza huo uongo kuacha. Zile pombe ulizokuwa unakunywa mpaka unalala mitaroni, ungeweza kuacha peke yako. Ni wangapi watu ambao wako huko wanateseka na hizo hali, wanatamani siku moja nao waweze kuwa katika kiti cha kanisa, lakini wameshindwa. Ni kweli kuna watu wengine ambao mmeokolewa kwa mapigo. Hayo mapigo ni Yesu mwenyewe aliamua kuyapitisha kwako ili kwa njia ya kukutafuta wewe. Kuna mahali ambapo alikufinya, yaani alikuingiza sehemu hata wewe mwenyewe akili yako ilishindwa kuona kwamba bora ni Bwana Yesu asifiwe. Bora niokoke, bora nimkiri Yesu. Baada ya wewe kufinywa mahali, leo hii ndio umekaa kwenye kiti cha kanisa unasikiliza neno la Mungu. Amina. Kwa hata kama kuna muda mwingine unakutana na mambo ambayo ni magumu, ni mambo ambayo yanakusumbua, unaona kabisa kama jibu halipo, lakini jibu ni Bwana Yesu aliyetuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome katika kitabu cha Luka 15 ule mstari wa 11 mpaka 24. Luka 15 mstari wa 11 mpaka 24. Aliyepata naomba tusaidie kusoma ili tuende haraka haraka maana muda ni mchache. Luka 15 mstari wa 11 na ule wa 20 na mstari wa 11 mpaka 24.
Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu Maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye akampeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako, sistahili kuitwa mwana wako tena.
Endelea. Endelea.
Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu mguuni.
Endelea.
Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani kila mtu atakuwa ameshasikiliza hapo kwa makini neno la Mungu linaposema kwamba kulikuwepo na baba mmoja ambaye alikuwa na wanawe wawili. Mmoja akaenda kwa babake kwamba baba, naomba nipe sehemu yangu ya mali. Amina. Alipopata ile sehemu yake ya mali, anasema alienda nchi ya mbali. Alipokuwa amefika huko akatapanya zile mali zake kwa uzinzi na ukahaba. Amina. Baada ya kuishiwa, anasema aliambatana na mwenyeji mmoja wa mji, akampeleka huko shambani kwake ili aende huko akalishe nguruwe na kufanya kazi za huko shambani. Lakini baadaye wakati njaa inaendelea kama hamna mtu ambaye anampa uhitaji, yeye mwenyewe akaanza kujishibisha kwa maganda yale yaliyokuwa anakula nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baadaye Biblia inatufundisha kwamba akatafakari, akaendelea kujisemesha moyoni mwake kwamba ni kwa nini mimi niendelee kuteseka na mateso haya, bora nirudi kwa baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bora nirudi kwa baba yangu nikamwangukie, nimwambie kwamba baba, nimekosa mbele ya mbingu na mbele zako, sifai tena kuitwa mwanao, japo nifanye kuwa hata mtumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuwa anajisemesha, anaendelea kuona kabisa kwamba yuko sehemu ambapo sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyokuwa hata mimi na wewe, na sisi tulikuwa ni watu ambao ni wachafu, ambao hatufai, ambao tulikuwa hata jamii huenda labda zinatamani kwamba labda zitutenge, huenda labda wengine hata familia zao zilifika mahali pa kuwatenga kwa ajili ya mambo yako mabaya uliyokuwa nayo. Lakini baadaye ukiazimia moyoni mwako kwamba kwa nini nateseka na mambo haya, acha nirudi kwa Mungu wangu, acha nikamwamini huyu Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Biblia inatufundisha kwamba huyu baba alipokuwa anamuona mtoto wake ingali yuko mbali, alimkimbilia na kwenda kumkumbatia. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo hata leo hii hao watu wengine wote walioko huko nje ambao unaona kabisa kwamba labda wana tabia za ulevi, ni wazinzi au hawafai, ichukue hiyo picha kwamba hata mimi na wewe ndio tulikotoka. Unapomtazama yule mtu kule, ndivyo jitazame wewe kwamba hata mimi mwenyewe nilikuwa kama yule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu hata wachafu yeye huwapenda. Hao wachafu Mungu yeye huwapokea. Maadamu umeamua kufanya nini, umeamua kurudi. Naweza nikawa niko hapa ndani ya kanisa nimeokoka, nampenda Yesu na kila siku nahudhuria ibada, lakini bado katika njia zangu bado mimi nimeshapotea. Bwana Yesu. Lakini Biblia inatufundisha kwamba mtu mmoja anapokuwa anarudi na kutubu mbele za Mungu, mbinguni huwa wanashangilia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tuko hapa tunajifunza masomo ya kila siku, lakini ziko njia ambazo hata si wenyewe tunaziona kabisa kwamba njia ninazoziendea si njia ambazo ni sahihi, lakini bado unaendelea kujiona kama kwamba bado uko katika njia ambayo imenyoka. Bwana Yesu asifiwe.
Laiti kama Mungu angekuwa kama wanadamu, kwa kuhesabu haya makosa na mambo mabaya tunayokuwa tunatenda kila kuitwapo leo, tunasikiliza neno natoka, lakini bado tunaendelea kufanya hivyo vitu. Hata leo hii mimi na wewe wote tusingekuwepo. Bwana Yesu, ingebaki ni milima na hizi nyumba tulizojenga ndio tulikuwa tumebaki. Lakini yeye ni mwingi wa huruma, ahesabu makosa yetu. Na ndio maana tuko hapa mahali hapa kanisani, hapa ni mahali pa matengenezo. Tuko hapa ili tuendelee kutengenezwa kila siku. Hatujakamilika. Wala tusiwaone wale walioko kule nje au mtu mmoja labda unaziona kama tabia zake labda haziendani na wewe, ukamwona kama ni mchafu. Hapana, Mungu bado anampenda. Wokovu unatufanya kwamba sisi tuwepo hapa ili tuendelee kukamilishwa kila kuitwapo leo. Hakuna binadamu yoyote aliyekamilika. Biblia inatufundisha kabisa kwamba wote tumetenda dhambi, tumepungukiwa na utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila siku inahitaji tuhitaji sana neema ya Mungu. Pasipo hii neema ya wokovu tutajikuta siku ya siku tunaanguka. Hata mimi mwenyewe kipindi hicho wakati napitia matatizo ya kuhusu wazazi wangu kuuliwa, ili swala limenisumbua kiasi kwamba hata imani yangu ilitetereka. Wala sikuwa hata na imani tena kwamba kuna siku tena nitakuja nisimame tena hata mbele niwafundishe tena neno la Mungu. Lakini Mungu ameendelea kunitia nguvu, nimejikuta nainuka, napata muda wa kuomba mpaka dakika hii hata sasa hivi nimeshasimama niko mbele yenu. Ni utukufu wa Mungu pekee na neema yake iliyonifunika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwapenda watu wote, haijalishi wewe ni mchafu kiasi gani. Na ndio maana Biblia inatufundisha kwa kwamba alipokuwa amemkimbilia na kumbusu, aliwaambia wale watumwa wake, lileteni vazi. Yako mavazi tunapokuwa tunatubu na tunapokuwa tunamkimbilia Yesu, kuna mavazi ambayo tutavalishwa, ambalo hilo ni vazi la wokovu, ambao ndio utakaokuwa msingi katika maisha yako kuenenda katika imani ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tusome hicho kitabu cha Wakorintho wa pili 5 na ule mstari wa 17. Wakorintho wa pili 5 mstari wa 17. Amina. Biblia inatufundisha kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita, sasa amekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli hata mwenyewe ukikaa ukiendelea kujichunguza, wewe sio yule wa zamani. Hata kama ulikuwa ni mzinzi, ulikuwa ni muongo, ulikuwa ni mwizi, sio yule wa zamani. Sasa umeshabadilika. Hata familia yako inakuona kabisa kwamba wewe umeshabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hauko kama vile ulivyokuwa. Hata kama bado, lakini kadri utakapoendelea kujifunza na kukaa chini ya watumishi wa Mungu, ndivyo ambavyo utakapoendelea kubadilishwa na kufanyika kuwa mpya kila kuitwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi sote tulikuwa ni wachafu, tulikuwa hatufai, lakini neema ya Mungu ndio iliyotubadilisha na kutufanya kuwa wapya kila kuitwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Si kitu ambacho ni rahisi rahisi kuipata hii neema, si kitu ambacho ni rahisi. Mimi nakumbuka kuna kipindi wakati ni kijana bado hata sijaoa, kuna mtumishi mmoja wa Mungu alitokea huko Sumbawanga, alikuwa na Mwandunga. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja pale kijijini kwetu, akawa anafundisha habari za kuhusu wokovu, na hicho kipindi kawa mvua zinasumbua sana, ni wakati wa kilimo, mvua hazinyeshi kabisa. Baadaye yule mtumishi wa Mungu akaendelea kufundisha na baadaye akaingia kwenye maombi kwa ajili ya kuomba ili tuweze kupata mvua. Ni kweli yule mtumishi wa Mungu aliomba mpaka wingu likaanza kujitengeneza na manyunyu ya mvua yakatokea. Imani yangu iliamini kwamba ni kweli Mungu yupo. Baada ya kuamini, nimeshaongoza ile sala ya toba na jina langu tayari limeshaandikwa kwenye vile vitabu vyao kwamba mtu tayari tumeshampata ni mwokozi. Siku ile ya kesho ili niende kujifunza, kwenda kujifunza. Ndio maana naambia kwamba ile neema uliyoipata usiichezee. Kila nilipokuwa najaribu kuchukua maamuzi kwamba niende huko, bado yani kuna vitu ambavyo vinaendelea kunivuta na kuendelea kunisemesha. Roho nyingine nakwambia nenda huko kanisani uende ukajifunze. Roho nyingine nasema uwezo wokovu ni kitu cha kipumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo roho iliendelea kuniendesha, iliendelea kunisumbua. Mamangu yuko hapa anaendelea na shughuli zake, hajui hata kinachoendelea kwangu. Nikaendelea kusumbuka, lakini kitu kilichoshinda mimi ni kutokwenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Neema hii tunayoisema hata mamako hawezi kuokoka. Kama mtu huko hapa unategemea kwamba labda baba yako mzazi ndiye atakaye kuleta kwenye neema ya wokovu, unachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe kusimama kwa miguu yako. Mtoto mdogo ambaye bado hajajitambua, bado hajapata ufahamu wa kujielewa na kujitambua, huyo ni kweli anakuwa yuko chini ya uangalizi wa wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi wengine ambao tayari tumeshatambua, tumejua mema na mabaya, inahitaji ni wewe mwenyewe usimame mbele za Mungu, umkiri wewe mwenyewe kwa kinywa chako, uendelee kujifunza na kukulia wokovu na imani yako iendelee kuthibitika, ili siku moja uje upate kumuinua na kumtukuza Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Usitegemee hiyo neema ya wazazi.
Mzazi hana uwezo wa kukuokoa. Unaweza kuwa umelala usingizi unakaa huko, mzazi naye yuko chumba kingine. Sidhani kama labda anaweza kaja kukuokoa. Unaweza ukawa labda uko shuleni, umeenda tena mkoa labda wa mbali, mzazi wako yupo, kuna mambo ambayo unakutana nayo. Utahitaji kumpigia simu babako mzazi kwamba baba, labda niombee, labda sasa mimi nimepatwa na jambo fulani. Lakini utakuta simu labda aliacha sebuleni huko anachaji, amelala huko chumbani. Hicho kitu hakitakusaidia. Muhitaji Mungu katika maisha yako. Ing'ang'anie neema ya wokovu, neema ya wokovu siache. Bwana Yesu asifiwe. Ukiacha utapotea na utaangamia. Amina. Naomba tusome tena kitabu kile cha Mathayo 11 na ule mstari wa 28. Mathayo 11 na ule mstari wa 28.
Ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Amina. Endelea hapo, endelea mpaka mstari wa 30.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Amina. Maandiko matakatifu ndivyo yanavyotufundisha kwamba njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Amina. Anasema nira yangu ni laini na ni nyepesi, mzigo wake sio mzito, tofauti na mizigo ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mzigo gani au kuna kitu gani ambacho unakiona ni kigumu katika maisha yako kwamba labda hakiwezekani? Yeye Yesu anatuita kwa upendo wake, anasema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa pumziko haliko kwa mwanadamu, pumziko liko kwake yeye Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye ametuita. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuishi maisha ambayo yana furaha na amani ndani yako, ni kumpokea huyo Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akae ndani yako na wewe ukae ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo hayo hauwezi. Maana hii shida inayo mambo mengi, ufahamu wako huwezi kukusaidia. Ni kuhitaji tu neema ya wokovu ipate kukufunika ili uweze kuyashinda mambo yote yaliyokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie na Mungu akubariki. Neno la Mungu linaishia.